Mwingine wa kuabudu ila Mungu aliye mbinguni ambaye ni muumbaji wetu, aliyeumba kila kitu hapa duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Ningependa tu inue sauti yako mshukuru Mungu kwa wakati huu. Inua sauti yako mahali uliposema tu, Bwana ninakushukuru. Mwambie tu Yesu ninakushukuru kwa sababu ya uzima huu ambao umetupa. Nakushukuru kwa sababu ya kipawa, nakushukuru kwa sababu ya kibali cha maisha. Mwambie tu Bwana ninakushukuru. Mpe tu shukrani mahali ulipo. Sema tu asante, sema tu asante, sema tu asante. Sema tu asante. Mwambie tu Bwana asante, maana amekupa uzima, amekufanya uko jinsi ulivyo. Mwambie tu Bwana asante. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante. Just raise your voice. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We give you glory. We give you thanksgiving. We worship your holy name, mighty God. You are worthy to be exalted, mighty ruler. You are worthy, oh God. You are worthy, Jesus. We praise your name. We lift your name on high, Jesus. For there is none like you, mighty God. You deserve all adoration. You deserve all the worship, oh God. Rikadaya lekozikataya. We worship you, Jesus, King of all glory, mighty God, ruler, Jehovah Jireh. We worship you. Somebody can just raise your voice wherever you are. Worship Jesus in your work. Say, God, I worship you. For he is God and there is none like him. Rikataya. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. We give you glory. We worship you, God. We worship you, God. We worship you, mighty God. Woo. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Na neno lako kwa kinywa changu halitarudi, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Ameahidi atatenda. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi, litatimiza mapenzi yake, litatenda aliahidi, atatenda. Aliahidi, Bwana atatenda. Tumainie Bwana, tumaini Bwana, tumainia Bwana, tumainia Bwana, neno lako likatende mapenzi yako. Niongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakutamani, niongoze nifike salama. Uniongoze, uniongoze Bwana, bado nakuhitaji,
Afternoon, oh God, anyone needing direction, may they find direction. Yeyote ambaye ako katika mahali pa njia panda anahitaji kuelekezwa, naomba Mungu kila mtu apate direction, apate mwelekeo, ajue kitu ambacho anaweza kukifanya in the name of Jesus. Wale ambao wako katika hali na wanasikia wamelemewa, tunaomba Mfalme, huo mzigo uondolewe, wapate msaada. Mkono wa Mungu uonekane, uwaguze, wapate nafuu in the name of Jesus. Let every need be met in this service. Let every need be met in the presence of God. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Let us appreciate the praise team. Let us appreciate the instrumentalists, the media team. Let us appreciate ourselves in the name of Jesus. Let us appreciate our visitors, to appreciate wageni wetu. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. How was your week? Have you been fine? Has the Lord helped you? Has God been good to you? Amen. God has been good to me. God has been faithful. He is a wonderful God. Praise the name of Jesus. There is a series of teachings we are doing, and these teachings are very, very prophetic, so you need to take them very seriously so that utaona seasons za maisha yako zikishift in Jesus' name. Praise the name of the Lord. I want to see whether we can talk about three things this morning. You can call them very many ways, but I will call them, nitaziita pillars of progress. Nitaziita pillars of progress. But ni mambo ya but any title that you wish. Father, bless this word, breathe over it in Jesus' name. Amen. Praise the name of the Lord. I want to talk about, just be able to talk about the three things in a few minutes. The first pillar I want to talk about is seasons. Ni seasons. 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 Seasons ni majira. Seasons first as they are pillar in progress. And in talking about seasons, I want to ask this question. Are you following? Are you following? I want us to ask ourselves two questions here. The first question, I need your attention. The first question I want us to ask ourselves is, what is God doing now? When you are talking about seasons, well, that's one of the questions that you need to ask yourself. What is God doing now? Mungu anafanya nini sasa ama nyakati hizi? In the church, what is God doing in our church now? Praise the name of the Lord. As a family, kama jamii ama familia, nitakana mjiulize, what is God doing in our family now? Are you following? As an individual, you are supposed to be able to ask yourself, what is God doing in my life? Are you able to answer that question? Have you ever thought about it? Now I want you to open your mind and begin to think critically. Exactly. Yeah? Starting with yourself. What is God doing in my life now? What is God doing in my family now? The church, we need to ask ourselves, what is God doing in our church now? You can give me the First Chronicles chapter 12, verse 32. The other question I want you to ask yourself in the aspect of seasons is, this other question I want you to ask yourself is, what am I supposed to be doing now? Did you get it?
What am I supposed to be doing now? If you can answer that question, you will be answering the question of the season in which you are. You understand? Let me say that statement again. I'm saying, praise the name of the Lord, church. You need to ask yourself this question, that what am I supposed to be doing now? Life is shaped in seasons. We have a season to plant, right? And the season of planting requires obedience. The season of planting requires obedience. After you plant, of course there is weeding, kupalilia na mambo kama hiyo, si ndio? Alafu unaekelea mbolea, taking care of what has been planted. It is a season. Then after you have done all those things, what do you now do? Umepalilia, umewekea mbolea, umerudisha mchanga kwa mahindi. After that, what do you do? You wait. You wait for the season of harvest, si ndio? So in the season of waiting, it is a season of patience. It is a season that tests faith. You understand? So we have a planting season that requires obedience. You need to know when to plant and you need to obey. Take maize, take maharagwe, uende kwa shamba na uweke mbegu chini. It is a season of obedience. The planting season is a season of what? Obedience. Where you are taught obedience. Then you take care of what you have planted and then you wait. This is a season that teaches you patience. And then now there is a season of harvesting. A season of harvesting is a season of responsibility. Kwa sababu itabidi uende kule, kama ni mahindi uyatoe kwa shamba, eh? Uanze kuanika, si ndio? Mnajua hapo ka season. Mahindi hata ni rahisi, maharagwe. Mnaelewa mambo ya maharagwe? Unatoa nje, yanafanya nini? Yanatoka katika zile nini? Pods, yanaanguka chini, unaanza kufanya nini? Kuyaokota. Sema responsibility. Sasa utapata mtu mwenye ajui responsibility, kitu ya kwanza atavuna maharagwe na aweke kwa nyumba kama bado yako kwa pods na yamee nini? Molds na yaoze. Hamjaona hayo maneno? Mtu anashindwa kufanya nini? Kuanika. Alafu season hiyo ya harvesting huwa inakuwa tricky sana. You are expected not to rain, but you find that hiyo ndio season mvua huwa inafanya nini? Inanyesha. Unaweka tu nje kidogo, mvua ndio hiyo. So a season of harvesting is a season of that trains responsibility. Yeah? Unaweza anika, unaweza okota ile yenye inafanya nini? Imeanguka chini, you are doing that, then unafanya storage yako vizuri. Praise the name of the Lord. Unafanya storage vizuri. So utapata kwa hiyo season unapata kuna watu wana miss certain things. Either atachelewa kuharvest, chakula iharibikie kwa shamba. Ama ata harvest akuje ashindwe kutengeneza. Na vitu mambo kama hayo. So hiyo season ni season ya yenye ina train responsibility. First Chronicles chapter 12 verse 32. From the tribe of Issachar, this is, Israel had 12 tribes. Eh? So one of the tribes was called Issachar. There were how many? There were 200 leaders of the tribe with their relatives. All these men, they had a grace on their lives. They understood what? The signs of the times, and they knew the best course for Israel to take. I like that version. Makashatalabaza. Yani, there is a tribe in Israel. And this tribe has a certain ability. It has a grace to understand signs of times. Hawa ni wale walikuwa wanakaa wanaangalia majira, wanakuja wanawaambia, hii ni wakati wa kufanya this and this and this. Unajua wakati bado wako kwa the journey, God alikuwa amewapatia the pillar of fire cloud, si ndio? So hiyo ndio ilikuwa inawaonyesha majira ya kutoka na kukaa. But when they get into the promised land, now the pillar, wakati walifika kwa boundary waka cross, that was the end of the pillar, isn't it? Ama iliwafuata?
The pillar ended. The issue of the pillar and the cloud ended. Manna ended. Now there was now this dimension that God introduced. There was a tribe that they had a special ability to know times and to know. I like this statement. They knew the best course for Israel to do. There are very many things that you can do that are good, but the best thing to do in that time. Mago, mago. Are you getting this? You know, if you have, we call this one, na governments wako na hii kitu. Ndio unaona kila serikali iko na department inaitwa nini? Intelligence. Si ndio? One of the department kwa serikali yenye inakula inapewa a lot of budget ni department ya nini? Intelligence. What is that? That department, it has to do information. Eh? What is going on? What are we supposed to do? Mambo ya national security, mambo ya food security, they advise the country on all things. Are you understanding? Yeah. And the president is the what? The first person to bear that information. He knows. He knows. Gachagua anasema sikiza ground. You may think that now him is intelligent. The president knows how the ground is. Ako na masikio kwa ground. Unajua hii serikali sasa haiwezi elewa intelligence. Wale waliishi siku za Moi ndio utaelewa, wanaelewa mambo ya intelligence. That kwa kanisa kama hii ungepata there is a what? There is a government what?
Agent.
Agent. Mwenye anatafuta information, anasikiza ground inasema namna gani. Sema intelligence. Believers, we need intelligence. Praise the name of the Lord. We are supposed to be able to know, to be able to tell hii ni season gani. I'm not just telling the season, what am I supposed to be doing now? Now, even before uende hiyo level, kuna vile tu life has been structured. Kuna mambo katika maisha yamepangiliwa on what should be done at certain time. That's why Ecclesiastes inasema there's a time to be born. There's a time to die. There's a time to speak. There's a time to be silent. I like that is the one of the part scriptures I like hapo kwa Ecclesiastes chapter 3. There is a time to speak. There is a time to be silent. There is a time to scatter. There is a time to gather. Praise the name of Jesus. There's a time to cry, to mourn, and there is a time to rejoice. All those things. Ecclesiastes chapter 3, utatafuta weke verse 1 tuanzie hapo. So I was saying this, that life has been structured in a certain way that kulingana tu na mpangilio wa maisha kuna vitu itakana zifanyike during certain times. Kuna wakati mtoto anazaliwa, kuna wakati anatakana aanze kuongea, si ndio? Kuna wakati anatakana aanze kusimamia kwa vitu, kuna wakati anatakana aanze kutambaa. Wakati those seasons zinaanza kumiss, unaanza kufanya nini? Kukuwa na wasiwasi. Why is it that unaweza kuwa na wasiwasi kwa mambo kama hayo, lakini wewe mwenyewe wakati una miss certain seasons haikupatii wasiwasi? I need to say that again. Kwa nini haikupi wasiwasi? Wewe ukiangalia mtoto wako akianza kumiss certain seasons unakuwa worried, unaanza kuuliza maswali, sema questions, eh? Nakumbuka maswali. Unaanza kuuliza watu maswali. Mbenzeni kumwana like, yani look for me on this child. Praise the name of the Lord. You become concerned. You become concerned. Kama kuna kitu, last Sunday nilisema, if we can make people to talk, we can make families talk. Amen. If we can be able to help you to be able to talk with your wife and your children, even when things are bad, but you are able to still talk, you will make progress. Now today I'm saying this, that if we can be able to help you to be concerned about issues, then we will be able to help you. So that we remove, kuna vitu viwili. Me, I told you, I was telling Reverend, what I'm teaching now is very prophetic after observation. Si ndio? Unajua, okay, let me not go ahead of myself. What was I saying? Huh?
You should be worried.
Yes. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema na miss. There are two things as a church I would wish that we activate. One, to we be able kutoka kwa ile mambo tu ya unaishi tu. Unaelewa? Unaishi tu.
Yani, you know there are some of us wanaishi tu. Asubuhi wanangoja tu asubuhi inafika, wanafikiria wanakunywa strong tea na ugali ambayo imelala na bogeni. Wanakaa wanangoja ngoja. Wanapata uji, wanakunywa uji lunch time. Wanakaa wanangoja ngoja, wanachuna sukuma hapo kwa shamba, wanapika ugali, wanamaliza. Wana watch Maria, CIC Maria, Ayana, wanalala. Wana watch news, wanalala. My desire is to be able to shift the church from that kind of living. Unaishi tu. Yaani umenaza, eh? Idiko lijage life. Yaani you are just living. If by the grace of God we can able to remove that from this church and from our lives and from our members of the church, I think we will be able to, we will say we are starting to make progress. Number two, if we can remove this attitude, a careless attitude, yani haujali, haujali vile vitu zinaenda, so that tulete in you something called concern, something called concern, that you begin to look at issues and you are concerned. Yeah, I am concerned that my life haiko mahali inatakana ikue. I am concerned about my children. You come to the church and unaangalia vile kanisa iko and you are concerned. I am concerned that our church is not where it is supposed to be. Because once you begin to be concerned, you will begin to ask yourself, what can I do? Yeah. Beautiful. Ukianza kukuwa concerned, utaanza kujiweka kwa mahali pa what can I do? And you see, the nature of a human being does not want to push itself there because it does not want to ask itself that question. What can I do? What am I supposed to be doing? What should I do? Human nature haitaki hiyo. So that's why unapata it is easier kuishi freelance. Yeah. Yeah. Mbehoza, you are just existing. Bora uburamu. Msizagira ngero, bora uburamu. As a church and a community of people, we want to be able to get rid of that kind of mentality. Yeah. Praise the name of Jesus. Sema seasons. Because now you begin to ask yourself, what is God doing right now? What is God doing in my life right now? Unaangalia mtoto, unaanza kujiuliza, huyu mtoto, what is God doing in this church? Unanielewa? Unaangalia mtoto, unaanza kuangalia, eh? Unaangalia hata wakati Sunday school wanakaa hapa. You never look at them. Kuna kingine kamekuwa kakidance tu hapa tu. Kasichana, eh? Kabinaza ni kama unazona. Then there is a time there was also a young boy. So, unaona? Sometimes I look at my son Liam. Kanaanza kuworship, unaona kameinua mkono. Kame dip, eh? Kame sink. Eh? Then unaanza kujiuliza, what is God doing? Because inaanza kunionyesha signs. Eh? I was telling nini Reverend, kama kuna kitu ilini embrace during the crusades, the sons of Amesa. There is the one who has a bicycle. Ako wapi? This boy me alinishtua. That guy aliride to the crusade for all the days. That he was there. Unaona? So it got my attention. So na waangalia hawa vijana naanza kujiuliza, what is God doing in it? Because ukianza kuona hiyo, it means there is something that has begun. There is a stirring. There is a what? A stirring. Are you keen? Unaangalia, sometimes I look at Maya amekaa pale ametupa mbao. Nasema, no, this girl akikaa hivi, unaona? Eh? Unaona? Anakaa tu pale unapata unasema, this one I need to deal with it. Are you understanding? Sema, you see, so you are what? You begin to be concerned. Bado niko kwa seasons. Ndio baadaye, I'm still in. Good. Naanza kukua, sema concern. Unaanza kuangalia. Wakati una hizo vitu the other thing that happened during the crusade, nilikuwa naambia Reverend, nimetoka na gari na sijui tulikuwa tumebeba kina nani tunaenda. Nimeona wale na amepita hapo mbio. Haya, nikifika pale ameshaingia kwa nyumba, ameanza kukimbia. So I stopped there for a while. By the time nafika Kabalaji, wale nakumbuka nakimbia. Vile alitoka hapa akikimbia baada hapo na hiyo frequency. So I stopped the car. So I asked Warren, where are you going? Sema naenda crusade.
Hivi hivi, anasema, "Hey, nimekuwa tu nikikimbia hivi hivi." So the ball is running from here to the crusade. When you begin to see those things, you begin to ask yourself, what is God doing in this child? Because if as a parent you miss that season, uta miss time ya kucultivate ile kitu yenye Mungu anafanya. So unafikiria mtoto hapendi Mungu, lakini kuna time God began to stir the child, but as a parent you are not keen. God began to stir the child and you are not keen. So kuna wazazi wanakuwa careful, akiona kitu inaanza kukua stirred, anafanya nini? Namsukuma. Naanza kumsukuma. Naanza kumsukuma. Sema concern. Me, my burden. Nikikuja hata sikukuwa na hiyo kwa notes. I'm saying my burden as a church, I would want our minds to shift. Na tuanze macho yetu yafunguke. Tuanze kuona na macho. Are you understanding? Unaangalia, unaangalia, unajiuliza maswali. Ukikaa kwa familia, itakana sahi as a family, mwanze kujiuliza what is God doing in our lives as a family right now. So nikasema kuna vitu, kuna time you are supposed to be in school. Yeah, kuna time mtoto atakana kuwa wapi? Shuleni. Sasa unapata mtu saa ya kukaa shuleni ndio time anaanza hustle. Pata vijana wako day school, itakana kuwa shuleni ameanza kujifunza pikipiki. Sasa hasomi. Hawa wako hapa. So unang'ang'ana na mtoto. Warobe school, yani you should be in school. The guy anaanza kujifunza kufanya nini? Kuendesha boda. Sasa mtoto akianza kujifunza kuendesha bodaboda form 2, aanze kupata pesa ya njia. Huyu mtoto huwa anasoma? Hawezi soma. Naelewa? Hawezi soma. So there is a time mtoto inatakana mtu akuwe patient. Hiyo ni season ya obedience. Akuwe patient, akae wapi? Akae shuleni afundishwe. Kuna wakati wa kukaa katika mafunzo ya wazazi. The Bible says in Luke, nitafutieni hiyo scripture, inasema wakati kuna ile time Yesu was 12 years old, and they went, wazazi wakaenda wakamusahau nyuma. Wakamrudi wakamchukua. Of course kuna baba alisema, "Oh, don't you know that I'm supposed to be about my father's business?" But after that verse the Bible says that he went with the parents and he was subject to them. Went with the parents and he was subject to them. The early chapter of Luke. Hii sermon sasa sijui inaenda aje. Lakini what is? Are you getting blessed? Huh? Are you learning? 251. Of course, in my notes I'm supposed to read 252. But let us look at 251. Nasemaje? Then he went down with them and came to Nazareth. And look at that scripture. And was subject to them. He was subject to them. Eh? And he was what? Obedient to them. Yaani Yesu wakati walitoka after 12 years, alikuja nyumbani na wazazi na akakaa chini ya wazazi. That's why huwa tunasema after from 12 years to this 30 years, we don't hear anything about Jesus. It is a silent period. So what was happening during that season? He was subject to the parents. Because there is a time for that. There is a time mtoto lazima akae na wazazi. That is why we forbid mambo ya kuhamishana watoto during holiday. Eh? Holiday yote haukai na wazazi na watoto. Eh? That's why we encourage mzazi kuwa na time yenye you can go out with your children and your family, have a meal together. Praise the name of the Lord. Because it is during those times you can be able to see things that you have not been seeing. I teach in a national school. I handle cases of students who have gone astray because the parents are never there. One of the kids I was talking to, the father is a vice chancellor of a renowned university, VC. The mother is an accountant. So unamuuliza, anasema hawa watu hawaonekani nyumbani. They never see them. Mnapitana kama ako nyumbani, wanapitana na mtoto akimsalimia akienda, and that is after a while. So mtoto mmoja ameenda kwa drugs, amepotelea huko, ameharibika.
Mwana yagota yagota. They have tried all they can do to renovate. Unawacha kutumia rehabilitate, renovate the child. And you see life, I think I will teach on this in the future. Intentionality. Life requires intentionality. Yani lazima ukusudie maneno na uyafanye. Passiveness. This one. Passiveness. Yani you are just passive. Watoto wanafanya tu vitu hauoni. Mambo inafanyika hauoni. Hata wengine mzee anaenda anaenda anaenda. Hata hujui alianza kwenda lini. Korabashata. Umanyika lile msakulu ya Asia wa kalumwana wa kunga hata hujui ulianza kufukuza huyo mzee. By the time macho inafunguka unaanza kuambia reverend, amangana reverend anaanza kukuuliza na hii maneno ilianza lini?
Hata hujui.
Hujui. Mbona anauliza hizi message. Fire. Fire. You understand? What is God doing now? What am I supposed to be doing now? Yeah. That's why the Bible says that even for salvation, today is the day of when you hear, do not harden your heart. There is a time mtoto inatakana kuwe shule. There is a time mtoto akimaliza shule inatakana akae angoje. The waiting season. Hii ndio season kina Kemu wako ndani, kina Daki wako ndani. Yeah. Kina nani hapa? Hiyo inaitwa waiting season. Hiyo waiting season ni time dakika ya kujipanga. Hii ndio time unafanya nini? Kama ni kuongeza masomo unaongeza masomo. Niba lukumba kilise kidioni, kise ni mkuzi. Kidioni. Niba lukumba kidioni, hiyo ndio time ya kuumba ka kidioni. Si ndio bambaka kake, unaona? Unanielewa? Haya, hiyo ndio time si ya kuoa, ya kuanza kusalimia salimia wasichana. Si ya kuoa. Na kusalimia yako wandugu kama wewe ni mda. No, si ya kuoa, ya
Kusalimiana.
Ukimuangalia ukijua yeye ako aje, anatoka wapi, ameokoka, vision yake ya maisha ni nini, vision yake ya ndoa ni nini. Unaona mtema tena utote. Wewe unakatia dem na date 1 umeshamwambia unataka kumuoa. I made that mistake by the way. Now brother, I'm telling you. Niko sema tu vizuri na sauti. Ala.
Hajapiga vuvuzela yake.
Hajapiga, amesikia. Mnasikia? Kuna hiyo season ya kufanya nini? Kungoja. Hiyo ndio time you gain wisdom. Hiyo ndio una time unatembea na pastor wote na mesa. Unamwambia hii mambo huwa inaenda namna gani? Yeah. Now, by the way, Gloria, hii niletee sadaka. Mnanielewa kweli? Hiyo ndio season ya kutafuta hiki. Dadaki. Au you don't upatangi msichana ndio unaanza kumuuliza maswali about their life. By the time unakuja kuongea na msichana the first time, umefanya research all that information uko nayo.
Sasa ni kutika.
Sasa tu ni kukaa ukitika, unaona? Sasa wewe unataka uanze. Hiyo ndio time utakalo kuwa umeuliza kwa Mama Regina, mkalola ndio. Abeza ndilumde. Abantu babo. Sasa wewe unataka kuja uanze kuuliza dada hayo maswali. Hata ajui unamuuliza wewe ni wa clan gani yani? Hata yeye mwenyewe hajui. Even you are stuck before you start. Sema fire. Nisikuwe distracted. So what am I saying? What am I saying? Sema concern. Sema seasons. Not being passive. Eh? You are living life with intentionality. You are living life with what? Intentionality. So there is a time for that. So ukishapita hiyo season ndio sasa watu wanaingia season ya nini? Ya marriage. Na hiyo season ya marriage, if you enter it at the right time, And well. Kuna kitu nilikuwa sharing with the Reverend hata. Mbona nakaa hapo? Ni kama kuna mtu inatakana asaidike hapo. Yeah. Kupata mtu, the right person to marry does not mean it is the right time to marry. It is getting the person and also knowing when. Because the right thing in the wrong season is poisonous. Yeah. I should say that again. The right thing in the wrong season is catastrophe. So the things must reconcile. Are you understanding? Yes. Then una hizo transitions za maisha. Let me tell you that if now it is true, if there are things hata kwa kanisa, there is a time to be born again, there is a time to be trained, there is a time to be filled with the Holy Spirit. Hiyo season ikipita, your heart gets hardened. That's hapa kwa hii kanisa kuna watu hawako wajazwa na Roho Mtakatifu kaikokorendi. Hawawezi kwa sababu wamekaa, wamefunzwa mafunzo, unaona? Wamekuwa critical, wanauliza maswali na mambo ya Roho Mtakatifu haitakangi hii. Inatakanga tu ima, alafu mimi wengine unajulia in front. You understand? Lakini sasa wewe unataka tukuexplainie, Rakatakaba inamaanisha nini? Na nasikiaga tu nani anafanyaga tu ta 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 ta. Hiyo ni nini? Excuse me, we don't have answers to those questions. Those answers you get them as yeah. Unanielewa? So there is a time people should be filled with the Holy Spirit. There is a time you should start to serve. Takana uingie kwa department uanze kutumika. Hiyo season ikipita, utakuwa backbencher. Na kusumbua na kukua critical. Kuulizanga na naimba aje? Kama mtu anaimba unasikia haimbi vizuri, inamaanisha wewe ulikuwa na anointing ya uimbaji na ukakalia. That is why you can see it. That's why mtu anaonaga ile kitu ambacho iko ndani yake. Yeah. Kama unasikia Ken amecheza keyboard na iko off key, wewe you are supposed to be having an instrumentalist. So ukakalia. Ukaacha season yenye ilitakana ujifunze ikafanya nini? Pita. Sasa majira. If you can get your season, there is a time to build a house. Yeah. There is a time to buy land. Sasa kama familia itakana mjiulize, as a family hii ni season yetu ya kufanya nini? Kama ni season yenu ya kujenga, mfanye nini? Jenga. How did you know that it was your season of building? Kuna kitu inafanyika tu unajua na ukiweza kujenga ulikuwa na pesa. He just started. Why? And why is it the project is moving? Because he was obedient. Na hizo seasons ya kufanya vitu hazikujangi ati na resources na nini, no. Kama ndio season ya kufanya hiyo kitu unafanya. That's why kuna watu walifanya harusi na hawakuwa na pesa. Si ndio? Kwa sababu gani? That was their season. Because during when it is your season, resources are available. Resources are available. Sema seasons. Una study patterns of your life. You should be able to, this is an intelligence you should have. You should be able to study the patterns of your life. Wewe umekaa kwa maisha, umejiangalia, unaangalia, unaanza una study patterns, unaangalia, eh? Mimi nilifanya nini? Niliolewa wakati gani? Nilipata mtoto wakati gani? Nilianza kazi wakati gani? Kwa hizi vitu ni wapi nilimake mistake? Mistake. Ni nini yenye nilifanya kabla wakati wake? Ukishakuwa na hiyo utakuwa na wisdom ya kuguide watu wengine. Sasa wakina, that's why the Bible says that let the older women teach the younger women. Kwa nini? How older women when they start, now, the Bible does not say let the older men teach the young men. Hiyo scripture iko?
Hiyo haiko, imagine.
Huh?
Hakuna hiyo.
So tutajiuliza hiyo swali. Kwa nini maandiko iko very clear? Let the older women teach the younger women. Na inawapatia curriculum. It tells them what to teach the younger women. The curriculum is well. And one of the things is to love their husbands. To take care of their homes and their children.
I have left you alone. Praise the name of Jesus. Are you under training? Maybe we can engage on that some other time in future. Praise the name of Jesus Christ. Patterns. Na study cycles kwa maisha. Eh? Ken, not Ken, nani? Kate, study cycles. Uangalie vile maisha yako unafanyaga mavitu. You repeat the same blunders and you don't learn. Ujiangalie wewe, hata wewe mwenyewe ujistudy. Eh? Jiweke kwa shule, ujistudy. Ujue na kuanga hivi. Eh? Ikifika time kama hii, certain things normally happen. Because if you don't get that wisdom of patterns, there are things you will not even be able to understand the weaknesses in your life, the weaknesses in your family, the weaknesses in your bloodline, and you will not have intelligence to deal with them. Sema I understand. Na kwa nini hukujangi maombi? Kwa sababu hauna content ya maombi. Sasa ukianza kufanya vitu kama hizi utakuwa na nini? Na content. Kwa sababu ukijiuliza nini? Ukijiuliza Pastor Mesa, what is God doing in my life right now? Na ujipata huna answer. Utafanya nini? Utapatikana kwa maombi Monday. Ujianze kujiuliza, Mungu, naomba unionee huruma, nionyeshe ni nini unafanya kwa maisha yangu sasa. Hii maombi ya kukuja tu kwa prayer points, unalima hapa ma prayer points. Pray, pray, pray for the sick. Rakata. Pray for the nation. Tunaomba Uhuru Kenyatta anyamaze, asianze kuongea sana.
Pray for Afghanistan.
Pray for Afghanistan. Hata ujue Afghanistan iko wapi kwa map. Hizo vitu kuna watu wako na burden na wito ya kuombea hizo vitu. Kwanza, hata kama kanisa tuko na hiyo, of course kuna maandiko, lakini utaruka wenyewe ila na kwanza. Ila na hiyo anza kwanza kulinda maisha yako. Kuna ukianza kujiuliza maswali, utakuwa ukiomba hapa ukipiga nduru. Ngoja. Hii maswali tu nimesema tatu. What is God doing? What am I supposed to be doing now? Ukijiuliza maswali na huna majibu, unausala nuga ya baba. Ngoja. Na hiyo tu ombi moja ikijibiwa kwa maisha yako. That's just one prayer item, that what am I supposed to be doing now? Hiyo tu moja ikijibiwa, wewe uko na breakthrough. So bado uko tu hapa unarusha rushanga. Patterns. Nasikia nimesema vitu ngapi important? Points zilikuwa tatu, lakini tutamalizia tu kwa hii ya kwanza. Seasons. Kwani iko nini? Hebu jiulize. Like, what are you supposed to be doing now? Itakani kusumbue. What is God doing in my life? Hata kanisa tukijiuliza saa hii. Pastor, kwanza, what is God doing in this church now? Alafu, what are we supposed to be doing right now as a church? Unajua utapata ni kama tunaendeanga tu hewa. Tunaendea baridi hapa tuko tunajua kitu tunafanya. Mimi kama kuna kitu nina appreciate, I study mtu kama Kimani Williams, nilikuwa namwangalia. Na kitu mmoja yenye naona strength yake kwa maisha. Hapo na the voice of God. Yaani everything yule jamaa anafanya iko instructed. He knows exactly what to do and when. If we can break that ceiling in our lives, imagine you see yourself making progress. Mtu unaangalia mtu mambo ya hivi inataka unaanza kuuliza Mungu maswali. What is happening to this person? What can I do? You understand it? Huwezi kosa prayer items. Give me Luke chapter 1 verse 80. Luke chapter 1 verse 80. 80, 80. Nipatie New King James Version. Let us look at the scripture. Mwakoro. Let us look at the scripture. I have already promised you I'm not going to go to the second point. Eh? Namaliza na hii point. So have peace.
So the child grew and became strong in spirit. Hii ni point 2. And was in the desert till the day of manifestation. Huyu ni John, eh? Yaani John alikuwa na grow na akikuwa strong in the spirit in the day. And he stayed there until when? Leta version inasema time. Leta version inasema the time. Umepata? I need to wrap up my teaching. So this is the point. What is the point here? What is the point? The child grew, became strong, he stayed in the desert till the day. Yani he stayed in the desert until the day of his manifestation. Hakutoka kwa desert until that day. What do you when you leave the place of training before your time? Hata wale wako hapa, you are ministers, Dominic. Eh? You are not supposed to appear until the day. You stay under training until the day. You stay in hiding until the day. One of the reasons watu maisha yao imeharibika mapema is that they were exposed before their time. You are exposed to things before your time. David alikaa wapi? Huko kwa wilderness akichunga kondoo until siku yenye Mungu aliongelesha Samuel atoke na pembe. Until that day. But apart from that, he was there. If he came, he appeared in that battle kupigana na Goliath kabla ya wakati wake, he would have died as a rat that day. He would have died as a rat that day. The reason why David alishinda Goliath is because he appeared before Goliath in the right time. So hii maisha si ati nataka kufanya, no. Are you supposed to be doing it? Nanielewa? Yeah. So that nasema maisha nataka tuanze kuwa na caution. Tukuwe na nini? Na caution. Caution ni kitu.
Tahadhari.
Tahadhari. Mlokoli ilishigatira ku mbindo. Unajua ukitembea tu fa alafu unajigonga. Eh? Hii kidole kubwa. Dada mimi jishigatira ukagonga hii kidole kubwa. Unasikia hii kama ndogo, ndogo ndio iko mzuri. Unasikia vile ile uchungu huwa inapita, unaisikililianga hapa. Eh? Eh? Yeah. Sasa katika maisha we need that thing, that element of what? Caution. That's why the Bible says, be careful how you live, as wise and not unwise, because the days are what? Evil. Na shetani ni mjanja sana. Kukumaliza tu ni kukufanya tu ufanye kitu yenye ni mzuri wakati mbaya. Kufanya sio ati kitu mbaya, you do the right thing but you do it during the wrong time. That's why the voice of God. Remember hii mambo bado tuko tu kwa hearing the voice of God. Tuko tuna flow tu kwa hiyo dimension. That's why Mungu alikuwa na intention ya kupatia wana wa Israeli mfalme. Lakini ukianza kuona roho yako, acha nitumie hiyo, si ndio? Ukianza kuona nini? Roho yako imeanza kutamani vitu fulani, ama macho yako yameanza kuona vitu fulani, ujue that in the plan of God there is a possibility you are supposed to have those things. That's how God gives you a glimpse. But now the issue is when and how. Ukitembea, kuna time unatembea tu hata uoni manyumba, si ndio? Lakini kuna hii time ukitembea tunaona unaona nyumba, unaona roof, unaona mlango imewekwa. Unaona hiyo vitu? Eh?
Ama unaanza kuona magari.
Au unaanza tusianze kwa gari kwanza, tuanze tu kwa nyumba. Au inafika Season unaanza kuona magari. Unaona? Unaanza kujua kumbe hii inakuanga hii ni Vitz. Hii unaanza kuuliza watu ma model za magari. Na hiyo sasa hata huna pesa. That one is a sign that that is a direction, a place God wants you to go. Unakaa hivi unaanza kufikiria mambo ya degree, unafikiria mambo ya masters. Unaona? Unaelewa mambo kama hiyo? Those are things God is putting in your heart against. That's why was I saying that? Israel, God alikuwa na plan ya kuwapatia mfalme who was David. But these people, they get the intelligence. They realize they actually need a king. But now they asked for a king at the wrong time. Na God hakuwa na shida. God alikuwa na plan ya kufanya nini? Yeah. David mwenye alitaka kuwa mfalme alikuwa bado ako huko anawajifunza kuua simba. Anajifunza kufanya nini? Kuwa nini dubu ama whatever. He's still there. So their king was still in training. So there is nothing God could do. But now you had asked, akasema, wacha let me do what? Give them what they have asked. But you realize in the intention of God, God had a plan of giving them what? A king. And he was actually preparing a king for them. So those two things that unaona, just know that you are okay. Now begin to ask God, how, when? And when those things come in the right time, you will be a happy person. Praise the name of Jesus. So in the school of seasons, you should be able to be cautious about hijacking other people's seasons. Ama acha nitumie lugha yetu ya millennials, uavoid kudandia seasons za wengine. Nanielewa? Si mnaonanga hiyo pressure? Wewe umeiona pressure, mtu ako na kitu fulani, hata wewe unajua unataka kuwa na hiyo kitu, lakini hauna. Unaanza kutafuta mbinu za kufanya nini? Mtu amenunua gari, unaanza kufikiria hata wewe unataka kuwa na gari. Mtu amejenga, unataka ujenge. No. Wewe unataka kujenga ni season yako. That's why unapata people have acquired things that they did not need. Niseme hiyo kitu tena. Umenunua nguo kwa sababu ulitamani ni ya mtu fulani ulimuona na nguo kanunua. Alafu hukuivaa. Nimewadanganyia. So you have ended up acquiring things that you don't need. You have ended up building a house that you did not need. So in the school of seasons, one of the intelligence that you need to have is not to do what? To jump, to dandia other people's what? Seasons. So when John is manifested, that is why you read later, he says now, he's very clear. When he's asked, who are you? He's very clear. I am the voice in the wilderness, crying in the I am. Wakati anakuja, assignment yake iko very clear. Habatishi, I am the voice. My time is up. 3 minutes. 3 conclusions. 1, every difficult season will end.
Amen.
I say it again. Every difficult season will end. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Are you in a difficult season? It will end. Are you in a difficult season financially? It will end. Is your marriage having a difficult season? It will end. But you need intelligence. You need intelligence. But I announce to you, every difficult season will end. Always know that. Every difficult season, it will end. That is why you tell that difficult season, you will not see my end. I will see your end.
Amen.
That season of struggle in your life will end. That season of pain will end. Hata kanisa, hizi season tuko ndani, sometimes tunakaa ni kama hatusongi, tunasonga, tunanini.
They will end. A time will come, we will be flying. Yeah, we will be on the high waters. Shakarabazai. Yeah. And I prophesy to you, a time will come before you leave this earth. Something will happen to you. You will be touching yourself and asking yourself, am I the one? And you will realize you are the one. Yeah, you are the one. Yes. Akimo, nashikilia tu. Umwana wa Dina. Unajua siku hizi najiita umwana wa Dina. Kwa sababu nimejiita umwana wa Dina ni kwa sababu naangalia mahali Mungu, shimo ambayo Mungu amenivuruta, amenitoa ndani. Alafu najiuliza, hey, no mwana wa Dina. Am I the one? Najiangalia hivi, najigonga hivi, na shake kichwa, naona bado niko alive. Nasema fire. I am telling you, difficult seasons will end. The Bible says that of the children of Israel, a time came and God gave them peace on every side.
Amen.
God gave them peace on every side.
Oh, yes.
A time came on the children of Israel, Joshua rises and says that all the promises that God made to them, none of them failed. He fulfilled all of them.
Amen.
I see you better in Jesus' name. I see you successful. I see you blessed. I see you lifted. I see you happy. Number two, a fruitful season must be maximized. A fruitful season must be maximized. Ukijipata uko katika season ya utele, vitu zinakuja tu, eh? Opportunities zinakuja, biashara inafanya vizuri, and all that. That is a season, it must be maximized, because even fruitful seasons do not stay forever. Yeah. Sasa wewe unapata season yako that you are having a windfall. Pesa imeingia, unakuwa mjinga. Unaacha kanisa, unaoa bibi mwingine. Naanza kununua vitu zenye uhitaji. Alafu unapata after 3 months umerudi kwa ground. That is not your portion. When God gives you a season of fruitfulness, maximize it. That's why when God gave Egypt a season of fruitfulness, there was a wisdom. Save. Save. So they had food to do what? Are you understanding? Let me say that statement again. Every fruitful season must be maximized. And every one of you, God will give you that season. Kuna kitu, kuna Mungu, na Eliza, Nyasaye mgeshi. Nyasaye mgeshi. Ngobera. Kalioloko raki. Obe wewe ni maid kwa nyumba ya mtu, wewe ni mtu wa kulinda shamba, wewe ni mtu wa bodaboda, wewe ni mtu uko na career, uko na kazi. Kuna time Mungu anapatiaga mtu a season ya windfall. Hiyo season Mungu huwa anaachilia. When that season comes, may you be wise. And if you lost that season, may it be restored to you. Yeah.
Amen.
This is why Bartimaeus maenda deka najibitire kwa Bartimayo hakuna time so. Then lastly, unajua hii scripture ya Bartimaeus, I've been trying to read it for the last 3 Sundays na sifiki. Lastly. Sema lastly. Seasons of waiting are for transformation. Seasons of waiting are for transformation. Majira ile yenye unangoja, unaomba maombi hauoni majibu, unafanya vitu hazisongi. Hizo ni seasons za waiting. Hizo ni season za kukufanya character yako ifanye nini? Ibadilike.
That is why kuna time utakuwa na season ya drought mpaka character ikuwe formed in you. Utakuwa na season ya kurushiwa maneno mpaka ujifunze, ukirushiwa maneno ujifunze kurushiwa maneno na unanyamaza. Wacha sasa wewe unasemanga wakirusha tunarusha. Nafikanga mahali wakirusha unapokea, unanyamaza. That's why the Bible talks of Jesus when he was reviled, he did not. Naona wakati Bible inasema that Moses was the most humble man in Israel. Kwa nini inasemanga hivyo? It doesn't just mean humility. Inamaanisha wakati kina Miriam ali attack Moses, alikuwa na ability ya kudeal na hao, but he did not take vengeance on them. He stepped aside. That's why God intervened. Umeshika hiyo scripture? Yeah. When the Bible says he was the most meek person in Israel, he was a person who does not fight his battles. Alijifunza wakati alijaribu kuua mtu ile siku akaguzika. Na kikamramba. Akaenda wilderness miaka 40.
Kwa sababu ya hiyo makosa.
Alijifunza kwa sababu ya hiyo makosa. Alijifanya nini? Wewe imagine umekuwa tu kwa palace, unakula tu vizuri, unakula kwa meza ya mfalme. And then the following day you do a stupid thing and you are in the wilderness, unachunga magondi ya your father-in-law for 40 years. Watu wanasemanga ati hii mambo ya stammer, ati Moses hakuwa stammer. Ukikaa na kondoo kwa wilderness for 40 years. Kizungu itapotea. Kizungu itapotea. Utaanza kufanya ne. Na si ukweli. Wewe toa mtoto kwa shule yenye wamefunza English vizuri. Mu mshie msukulu zindizi asimwazima. Mu mweza masiza gabiri. What will happen? Usungu inakuwa nini? Inapotea. Anaingia hapo. So imagine huyu jamaa amekaa na nini? Na magonjwa for 40 years. Jamaa alijifunza ya kwamba mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi. Yeah. So wacha kujifanya wewe unajua kujipigania. Siku yenye utawacha Mungu aanze kufanya nini? Kukupigania. Na kuna verses itakana ni wasome. Lakini leo msimame niwaombeshe. Hallelujah. Hallelujah. Shaka baba. Si hii message umesikia vile inaenda? Mimi nataka uongeleshe tu Mungu. Ambia Mungu, nionyeshe kitu ambacho nafanya kwa maisha yangu saa hii. Fungua macho yangu nione kile kitu ambacho nafaa kufanya saa hii. Pray for yourself, pray for your family, pray for the church. You can speak to God. Kama umesimama, kama huwezi simama, just sit down and pray. Is that okay? Yeah, let us go ahead and make those prayers. Na vitu zingine, hata vile nimekuwa nikiomba.